Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimjalia kwa kwamba yeye atakuwa ni khalifa wa ardhi, na siku zote mtu akawa kiongozi mahali, yafaa yeye mwanzo awe mfano mzuri kwa watu, ili ndo watu wakaweza kumfata. Na lau kwa mfano huyu kiongozi hatakuwa na tabia mzuri, basi kwaweza kuwa na uzito na ugumu kwa kufuatwa kwake. Ndio maana binadamu alichaguliwa kwa kwamba yeye ndo atakayekuwa kiongozi wa viumbe vote. Leo Mwenyezi Mungu baada ya kwamba kuna viumbe wengi, kuna kiumbe kama ndovu, kuna kiumbe kama simba, kuna kiumbe kama nyati. Hawa viumbe wote, jini pia, malaika wenyewe wanaitwa maasumun, ni wema waliohifadhiwa. Hawamaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawa malaika hawafanyi yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza, lakini wanafanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Hawa wote Mwenyezi Mungu hakuwachagua kwa kwamba wao watakuwa viongozi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia kwa kwamba huyu kiumbe ambaye kwamba ni binadamu ndo anaishi miaka mifupi au miaka michache zaidi katika kuliko viumbe vote, akamchagua yeye kuwa atakuwa kiongozi katika ardhi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Akamjalia huyu binadamu ambaye kwamba ni mimi na wewe kuwa ndo viongozi katika ardhi. Lakini baada ya kwamba ametujalia sisi kwa viongozi katika ardhi, alijalia kwa kwamba sisi sote ama sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu itakuwa tukishirikiana kwa kitu kimoja ili kuendeza ama kuelekeza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifike mahali. Ndio manake wampata binadamu aweza kuwa yuishi na viumbe vya maajabu ajabu, japo kwa kwamba jini ni mkubwa kumliko binadamu, lakini binadamu ikawa atamfuga huyu huyu jini. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo khalifa wa ardhi, yeye ndio kiongozi wa ardhi, yeye ndio rais wa ardhi, huyu binadamu. Na huyu binadamu kwa sababu yeye ndio kiongozi, yafaa awe ni kiumbe ambacho kwamba kitakuwa kikifanya mambo ambayo kwamba viumbe vingine wote watakuwa wakimfuata yeye. Ndio maana ya khalifatan fil ardhi. Lakini baada ya kwamba mbali na kwa kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni khalifa wa ardhi, wewe ni kiongozi wa ardhi, alikuletea vitu ambavyo kwamba vitakufanya wewe uwe karibu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani cha kwanza? Binadamu amepewa kitu kidogo sana. Kutoa sadaka ni kitu ambacho kwamba ni kidogo sana. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, katika sura Al-An'am. Lakini katika sura baadhi zintajwa man amila salihan falinafsi, mtu ukafanya jambo lolote jema ni kwa nafsi yako wewe mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, pia ukafanya mambo ambayo kwamba si mazuri, itakuwa ni juu yako wewe mwenyewe na nafsi yako. Lakini mwisho wa siku inakuwa la yadhlimu an-nasa walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, inakuwa huyu binadamu hadhulumiwi na Mola wake, lakini yeye mwenyewe akaidhulumu nafsi yake. Na kudhulumu nafsi yako inakuja vipi?
Dhulma inakuja kutokana na matendo na pia maneno. Matendo ni kwa mfano uje umwibie mtu, umuue mtu, ufanye vitu ambavyo kwamba, ama udhulumu mayatima, ukachukua mali ya mayatima, mali ya maskini, ukayatumia katika mapendeleo yako. Lakini dhulma nyingine ya maneno inakuja kwa wewe kumsengenya mtu, hiyo ni dhulma ya nafsi, waidhulumu nafsi yako. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokufufua itakuwa ya kuhisabia katika haya mambo ambayo kwamba umeongea, hayo maneno ambayo kwamba umeongea. Binadamu wangapi ambao kwamba wanawasengenya watu? Wanasoma kila siku wailul likulli humazatin lumaza, wanasoma kila siku wailul likulli afakin athim, wanasoma kila siku hamazi masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim, wanasoma kila siku, lakini ikawa wao bado wanakuwa na dhulma ya maneno. Huyu binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia maradhi kama hayo, lakini katika vitu ambavyo kwamba vinakufanya wewe ukaribishane au ukaribie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mojawapo ni hiyo sadaka. Sadaka ukiitoa umejikaribisha katika ukumbi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu kimoja unakitoa lakini Mungu atakulipa 10. Hakuna kitu kimoja ambacho kwamba utakitoa, utatoa shilingi moja Mwenyezi Mungu atakupa 10. Katika ile ahadi yake ya manjaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Katika suratu Namli na suratul Qasas Mwenyezi Mungu anasema manjaa bil hasanati falahu khairun minha, lakini zimetofautiana. Manjaa bil hasanati falahu khairun minha na wa manjaa bil hasanati falahu khairun minha katika suratu Namli zote mbili zinatajwa, lakini zinatajwa tofauti na suratul An'am. Ikawa huku amesema falahu khairun minha, ana khairi kwake yeye, lakini huku anao malipo 10 ya kile kitu ambacho kwamba amekitoa. Ya kwanza ikawa ni sadaka. Ya pili, hivi ni vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezewa akiwa hapa hapa, na ikawa mtu lau kwa mfano atashindwa kuitoa hiyo sadaka na anacho, watakwenda wakichukua kwa nguvu, khudh min amwalihim sadaqa, yani imetiwa tashdid hapa mahala, khudh min amwalihim sadaqa, kuichukua kwa nguvu bilquwa. Jambo la pili ambapo kwamba ni kitu kidogo pia kintajwa, lau kwa mfano wewe utafanya ibada ya sala. Ibada ya sala ni kubwa sana, lakini kwa mwanadamu inakuwa ni kitu ambacho kwamba ni kidogo, ndio maana watu wengi wakawa wanasahau. Hii ni binadamu anaweza kukujaji wenyewe kwa wenyewe. Ikaja pia na zaka, ikaja pia na haji, kufanya haji. Lakini pana vitu viwili katika hivi vitu ambavyo kwamba mtu akivifanya yuwapata thawabu ambapo kwamba ni nyingi. Mojawapo ni saumu, lakini pia vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Kuna vile ambavyo kwamba vililetwa akaambiwa kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wafaa kufanya hivi kama haji. Lakini ibada ya sala na zaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amevita yeye mwenyewe katika mbingu ya saba, pale ambapo kwamba amekutana na Mwenyezi Mungu, Mungu akampa sala 50. Akirejea katika uwingu wa nne anampata Nabii Musa alayhi salam, anamwambia Mwenyezi Mungu ankupa nini? Asema Mwenyezi Mungu amenipa sala ngapi? Sala 50. Rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupunguzie. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapunguziwa zile sala zikabakia 45. Baada ya kwamba zimebakia 45, aliporejea pale alikutana na Nabii Musa alayhi salam tena, akamuuliza Mungu ankupunguzia ngapi? Asema saizi zimebakia 45. Akamwambia hapana, rejea tena kule ukapunguziwa zile sala. Mtume alikuwa akiregeshwa na sallallahu Musa alayhi salam mpaka sala zake zimebakia 5, lakini bado Nabii Musa alayhi salam alimregesha Mtume sallallahu alayhi wasallam akapunguziwa zile sala. Lakini Mtume akaona haya, akamwambia mimi ninapoona sasa hivi ambapo kwamba tumefikia, naona kama ambaye nitakuwa namsumbua Mwenyezi Mungu, lakini wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asumbuliwi. Lau mtume angeregea angelipunguziwa hata mpaka ikabakia na sajida tu peke yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba nimeregea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hata kufikia hapa iwe ndo basi hizi tano. Lakini nina imani kwa kwamba pia mtume akajitilia imani, asema mimi nina imani pia iwapo zimebakia tano, huenda nikasali sala moja zikalipwa katika ile 10, ambapo kwamba mtu akasali sala moja itakuwa ni sasa amesali sala 10.
Na kweli hivyo hivyo ndio ilivyobakia. Mtume kuja na sala hapa, ikawa amesali sala moja hiyo siku, sala ya kwanza, mtu akalipwa thawabu ya sala 50. Wewe kila siku wewe wasali sala tano tu, kuanzia alfajiri ukatawadha maji mabaridi, ukaja dhuhuri ukatawadha maji mabaridi, alasiri ukatawadha, magharibi ukatawadha na isha ukatawadha. Mwisho wa siku ukikwenda kulala ishai ile waja'alna leila libasa, wewe enda kulala ukiwa umepata thawabu 50. Waandikiwa ni sasa umesali sala 50, pamoja na zile darajati za sala, pamoja na zile thawabu za sala, pamoja na yale malipo jazau, yale malipo inakuwa umelipwa baada ya kwamba umesali sala tano. Angalia sala namna ambavyo kwamba ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuonyesha kwa kwamba sala ni kubwa, amekwambia katika Suratul Ankabut, akakwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala huondoa mizozo na uchafu. Lau kwa mfano mtu ana mizozo katika familia yake, mtu ana uvita na mke wake, mtu ana mzozo na watoto wake, mtu haelewani hata na majirani zake, ile sala tu ukaisali inakuwa tanha anil fahshai wal munkar, inakuondolea wewe mzozo na vile vile pia inakuondolea uchafu, inaondoa mizozo na uchafu. Sala pia ni kitu ambacho kama ukikisali kinakukaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hausali isipokuwa Mungu atakulipa tu. Wewe hausali isipokuwa hiyo sala yako itakuja kukufanyia kitu ambacho kwamba ulikuwa ukikihitaji. Na Mtume katika hadithi yake anasema as-salatu miftahul janna, sala ni funguo ya pepo. Mbali na kwa ile hadithi nyingine inasema la ilaha illa Allah, funguo ya pepo miftahul janna ni la ilaha illa Allah. Wanawazuoni, nimesikia baadhi ya wanazuoni ambao kwamba nimesoma chini yao na wengine mpaka nikawasikia katika mawaidha, wanasema hii ni as-sala ambayo kwamba ni miftahul janna na hii ni la ilaha illa Allah ambayo kwamba ni miftahul janna. Inakuwa moja inafungua geti lako la kuingia kwenye compound, na hii ni nyingine ikafungua mlango wako wa kuingia kwenye sitting room yako siku ya kiyama kule peponi. Wewe haujasali utapatana na wewe haujasali, nani ambaye kwamba atakayekupa funguo hiyo? Ni sasa ujenge nyumba yako sasa hivi na ukaeka na geti kitawi ile, kisha ile ukuta ukaiweka juu sana, alafu zile funguo ukazitupa, ukasema hata nitavuka na ukuta, untia mpaka na ile waya, electric wire, utaingia kwenye ile nyumba? Hawezi kuingia. Kwa hiyo ile as-sala na la ilaha illallah ndio inakuwa ni ile funguo yako ya kuingia peponi. Hata leo ukajenga nyumba na ujenge na compound, ukasema hii ni funguo moja ambayo kwamba funguo geti ndio itakayofungua mlango wangu wa nyumba, hauwezi fungua nayo, lakini lazima upate ile la ilaha illallah ambayo kwamba itakufungulia ile nyumba yako ya kuingia, na ukapata ile sala ambayo kwamba itakufungulia geti yako ya kuingia nyumbani kwako. Kwa hiyo sala ni kitu kikubwa. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mwenyezi Mungu hajakwambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar isipokuwa alimaanisha ni kitu gani ambacho kwamba anakifanya, na isipokuwa alikimaanisha ni kitu gani ambacho kwamba utakwenda kukipata ukweli ile siku kwamba utakokuwa umesali sala zako umekwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu huyu huyu baada ya kwamba amekwambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, alijua kwa kwamba wewe nafsi yako itakuwa na uzito tu, huwezi kusali. Ndio maana akakwambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Hii ama haya maneno ya inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, haya ni maneno kama yani advice. Mwenyezi Mungu anakupatia advice, anakwambia wewe unajua ukisali sala inaondoa machafu, wewe ukisali sala inaondoa mizozo. Hii ni kama advice Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa, ni kama anakubembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Maneno mazuri sana ambayo kwamba kwa mfano mtu atakwambia utapata nafsi yako inapumzika, nafsi yako yatulia, nafsi yako inapenda kile kitu. Na baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, alikwambia pia qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, yule atakayetoa zaka amefaulu, na yule atakayesali pia vile vile amefaulu. Wa dhakara isma rabbih fasalla. Wanazuoni wanatuambia wa dhakara isma rabbih fasalla ni zile wa dhakara isma rabbih, kumtaja Mwenyezi Mungu ile Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd katika salatul Eid. Lakini pia wengine wakatuambia hii qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla ni kule kuadhini Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho wa adhan na iqama. Huyu amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma fasalla, akasali. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kwamba amekutilia haya yote haya, amekwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Lakini inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta itakuja baada ya kwamba hafidhu salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Yani wewe uhifadhi sala. Mwenyezi Mungu pia anakuambia uhifadhi sala. Kuhifadhi sala ni vipi? Wewe tu ujue kwa kwamba wakati dukhuli sala imefika, saizi mimi nafaa kwenda msikitini nikasali. Hauna time. Lakini wewe unakisia tu kwa kwamba wakati dukhuli sala imeingia, hata nende nikasali. Hafidhu ala salawatikum wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Wewe ukisia tu kwa kwamba saizi ni sala ya dhuhuri imefika, saizi ni sala ya alasiri imefika, saizi magharibi imefika, saizi ni isha imefika, saizi kwa kusali alfajiri. Kukisia sala wadhannu dukhuli alwaqt, wale ambao kwamba wanatuambia katika fiqh, ukadhania kuingia wakati wa sala umefika, ukakwenda ukatawadha, ukaingia kwenye msikitini ukasali. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala imetiliwa na nyakati zake maalum. Wewe hausali alfajiri, utakaa masaa mengine masaba manane, ndio uje usali sala ya dhuhuri. Baada sala dhuhuri Mwenyezi Mungu amekuwekea time kidogo hapa upate kupumzika kidogo, qailula. Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhulma minkum thalatha marrat min qabli salati alfajr. Sala alfajiri hufai kusumbuliwa katika nyumba yako. Nani ambaye atakuja kubishia msikiti, atakayekuja kubishia mlango kabla salati alfajr? Min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira. Baada salati dhuhur kuna mtu anafaa kusumbua nyumbani kwako. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ishai hufai kusumbuliwa. Mwenyezi Mungu amekwambia hawa hapa, Mwenyezi Mungu anawataja watoto wako yani hawafai kukusumbua hizi nyakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uko katika masala mengine kule chumbani, wewe uko katika mambo mengine kule chumbani, uko katika dunia nyingine hasa. Liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum, anataja watoto akisema walladhina lam yablughu alhulma, wale ambao kwamba bado hawajabaleghe. Min qabli salati alfajri, kabla ya sala ya alfajiri ifai ubishe mlangoni. Watoto ni watoto wako ndio, lakini waeke vitu vao kule kwenye sitting room. Kama hawana room, waeke kwenye sitting room kule wanapolala. Wakiamka alfajiri wao ni kuvaa, kuchukua mabegi na kutoka kwenda zao. Hakuna kubishia mlango kabla salatu alfajiri. Mzee, sisi tuamka hapa alfajiri tukaenda shule mapema, tuhitajika shule kufika saa 11:30 tumfika skuli. Kwa hiyo tumeona tubishe, tuchukue mabegi yetu yale ambayo min qabli salati alfajr hufai kubisha mlango. Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira ba'da salati dhuhur, fakulala qailula, ukapumzika. Kama una mke wako mkapumzika na yeye. Wa min ba'di salati al-isha, na vile vile pia baada ya isha wewe uko sawa upumzika, sasa hufai kubisha tena mlango. Kwa hiyo baada ya salati dhuhur una muda mdogo hapa, kama saa mawili lisali moja na nusu, ndio sasa uje ukalale tena, uje ukasali tena salatul asr. Baada sala ya alasiri unkuja tena ukapumzika. Mwenyezi Mungu amekwambia hapa, fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Tafuta sasa fadhila za Mwenyezi Mungu katika suratu Muzammil, wa akharuna yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yaqatiluna fi sabilillah. Wengine wakatembea katika ardhi, ikawa mmoja siku nyingine anasema mbona maana ya daraba inakuwa yadribuna fil ardi, wanapiga ardhi. Watu watapiga vipi ardhi? Lakini hapana, alladhina yamshuna ala al-ardi, wanatembea katika ardhi. Lakini katika watu ambao kwamba wanatembea katika ardhi, watu wako sampuli mbili. Kuna wale ambao kwamba yamshuna fil ardi marahan, na kuna wale ambao kwamba yamshuna fil ardi haunan. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al ardi wa lan tablugha al jibala tula. Wewe hauwezi vunja ardhi, huwezi pasua ardhi, hata ukaruka vipi huwezi pasua ardhi. Wala tablugha al jibala tula, wala hauwezi kufikia jabali kwa urefu. Lakini alladhina yamshuna ala al-ardi hauna fa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, ikawao watasema salama. Sayyidina Ali anatufunza kitu kimoja, asema mimi naweza kushindana na watu 1000 wanazuoni ambao kwamba wamenishinda kwa elimu, wanazuoni ambao kwamba wamenishinda kwa elimu 1000, sa usabiquhum, nitashindana na wao. Lakini mjinga mmoja tu akija, fa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, hao huyu mjinga mmoja tu akaja, siwezi kushindana naye kwa sababu siku zote mjinga atakushinda, mjinga atakushinda. Ndio maana walitiliwa shairi wakaambiwa wa fil jahli qabla al-maut mautun li ahlihim wa ajsamuhum qabla al-qubur qubur. Mjinga siku zote kabla ya kufa kwake yeye huasha kwa maiti, Wa ajsamuhum qabla alquburi quburu, na miili yao kabla hayajatiwa kwenye makaburi huwa kwa makaburi. Lakini katika shairi lingine, waljahiluna wa immatu nusiya dhikruhum ama yunsa dhikruhum, lakini waalimuna wala alimuna, na wale ambao kwamba yabqa dhikruhum, hubakia matajo yao mpaka siku ya Kiyama. Ustadhi wetu Al-Fadil Al-Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Bid ankufa 2012, lakini atatajwa mpaka leo. Watu leo husoma kitabu cha Manhajul Ghana, kitabu cha Ala Nahjul Ghana Mambarawi Mamburui, wakakisoma hicho kitabu. Madarasa nyingi nafikiri hapa tuvitumia hivyo vitabu. Ustadh Muhammad wa juzi tu ankufa juzi 2012, lakini kitabu chake, ziara yake, mpaka na zile khairi ambazo kama amekuwa akizifanya, elimu yake, wanafunzi wake huzunguka Kenya, wakazunguka mpaka nchi za nje kule wakakwenda kusomesha elimu. Ustadh Muhammad huyo ni alim, lakini yabqa dhikruhu, hubakia ule utajo wake, matajo yake yakabakia mpaka siku ya Kiyama. Lakini mjinga mmoja tu, nani ambaye kwamba aweza kumkumbuka mjinga mmoja akatuambia kuna mjinga mmoja anamkumbuka hapa? Hakuna. Kwa sababu gani? Yunsa dhikruhu, husahaulika kabisa. Akifa tu husahaulika. Mimi si mjinga, nikafa leo nitasahauliwa, lakini nikawa na elimu ambayo kwamba itawasaidia watu, nikawa na elimu ambayo kwamba italeta thamarati kwa watu, nikawa na elimu ambayo kwamba itawaletea watu fawaid, ikawa watu wansoma kwangu chini yangu, mwisho wa siku ikawa wanatafuta masala kama yule Bukhari, Muhammad Ismail Bukhari, somo langu, asema ustadhi wake anamwambia la ta'jal katika ilmu, usikwende kufanya haraka katika elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu haiishi. Walau anna fil ardi min shajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, ma nafidat kalimatullah. Elimu haiwezi kuisha, maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kuisha, watu watasoma mpaka kiyama kisimame. Ma nafidat kalimatullah. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi, katika suratul Kahfi, lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Tutawaletea tena inki nyingine kama hiyo, muendelee kuandika walau ji'na bimithlihi madada. Kisha hiyo mabahari yote ama hayo mabahari masaba yote yakishakuisha mpaka na mito yote yameisha kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, wanasema walau ji'na bimithlihi madada, tutawaletea tena mainki mengine kama hayo. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayaishi. Watu wangapi wameanza kusoma elimu ya Mwenyezi Mungu? Nabii Adam ametufunza na yeye amfunzwa na Mwenyezi Mungu, na wala si eti kwamba Nabii Adam aliketi chini na malaika akaanza kuwasomesha fiqihi, akawasomesha sira, akawasomesha tauhidi, akawasomesha mantiq, akawasomesha na balagha, akawasomesha na nahau na masafa. Hakuwasomesha yeye, ilikuwa tu ambiuhum bi asmaihim, falamma anba'ahum bi asmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Naam, huyu ni Nabii Adam alayhi salam. Shukran. Nabii Adam alayhi salam. Kwa hiyo Nabii Adam alayhi salam yeye ametufunza tu ambiuhum bi asmaihim. Leo ukiketi chini, mtoto mdogo akienda skuli akianza kuambiwa huyu ni paka, huyu ni kuku, huyu ni nani, hayo ni matamshi ya Nabii Adam alayhi salam. Lakini elimu sasa ndio ilipokuja, watu wanataka kujua hivi vitu ambavyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba ni vitu vya aina gani, na hivi vitu vyenyewe tutaishi navyo vipi, na hivi vitu vyenyewe pia kuishi navyo tofauti vijifunze nini kutoka kwetu, vijifunze nini kutoka kwetu, na sisi tuwafunze nini. Kwa hiyo sala ni jambo ambalo kwamba ni kubwa sana. Lau kwa mfano mtu atasali, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anajua atakuweka, lakini sisi hatukwambii ama sisi hatudhania utakwenda pabaya, utakwenda peponi tu. Kwa sababu gani? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lakini pia ulikuwa katika kile kikundi cha hafidhu ala salawatikum wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Kisha ukaka ile wale watu ambao kama inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ikawa wachunga sala. Naona maneno yangu yamekuwa mengi, lakini wanasema alkalamu khairun wa sukutu salamatun fa idha takallamta fala takun makthura. Na mimi mpaka hapa siwezi endeleza maneno yangu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khair.
Barakallahu fik.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.